Marekani imeweka masharti ya viza kwa maafisa wa serikali na chama tawala huko China ambao inaamini wanahusika katika kukamatwa na kuwekwa kizuizini Waislamu walio wachache nchini humo kutoka jamii ya Uyghur katika jimbo la Xinjiang. Watu walioko katika orodha hiyo ya Marekani wamepigwa marufuku pia kununua vifaa vya teknolojia ya juu kutoka makampuni ya Marekani bila kupata ruhusa kutoka serikali ya Marekani. Beijing imesema hatua ya Marekani inaingilia mambo ya ndani ya China. Rais wa China Xi Jinping amekutana na Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan mjini Beijing leo kujadili hali ya usalama katika eneo linalogombaniwa la Kashmir pamoja na uhusiano wao wa kiuchumi. Mvutano kuhusu Kashmir ulioongezeka mwezi Agosti baada ya India kuondoa hadhi ya madaraka ya ndani kwa upande wake wa jimbo hilo ambalo linatawaliwa na nchi zote mbili, huku zikidai mamlaka kamili ya jimbo zima. China ambayo pia inamiliki eneo dogo la milimani la Kashmir lenye watu wachache imekuwa na mvutano wa miaka mingi na India. Baadhi ya wachambuzi wamesema shughuli za uchumi baina ya Pakistan na China zinadumaa kutokana na mgogoro wa Kashmir. Mji unaotambulika kama kitovu cha mapambano ya haki za raia hapa Marekani, Montgomery, Alabama, umechagua meya mweusi kwa mara ya kwanza katika miaka 200 ya historia ya mji huo. Stephen Reed, jaji katika mji huo, alimshinda David Woods, mfanyabiashara mzungu, kwa kupata asilimia 67 ya kura zote. Asilimia 60 ya wakazi 200,000 wa mji huo ni watu weusi. Montgomery, Alabama ni mji wa kwanza uliokuwa makao makuu ya majeshi yaliyopigana kupinga muungano wa Marekani na kutaka kuendeleza utumwa, na ni mji ambako Rosa Parks aligoma kuondoka kwenye kiti cha basi la mjini na kuwa chanzo cha maandamano ya kutaka haki za watu weusi nchini Marekani.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza.